Audio Jungle. Audio Jungle.
Mungu anapombariki mtu kwa baraka zote, kwa mujibu wa Biblia, baraka ambazo Mungu anakuwa amembariki mtu huziweka kwenye mikono yake. Mikono ni ya muhimu sana, pengine kuliko unavyodhani wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona mali nyingi watu walizonazo husema kwamba ziko kwenye mikono yao, lakini kiukweli wa kawaida mkono huu hauwezi kubeba nyumba. Ila unamsikia mtu anasema nyumba hii iko kwenye mikono, lakini mkono huu kubeba nyumba unaelemewa, si kweli? Lakini utasikia watu, ng'ombe hizi ziko kwenye mikono yao. Hata ukiunganisha yote miwili, mikono haiwezi kubeba ng'ombe. Lakini nini mtu anasema kwamba mali hizi, magorofa haya, majumba haya, vitu hivi vipo kwenye mikono yako. Mungu ana kawaida baraka za mtu huziweka kwenye mikono yake, lakini inakuwa ni kwenye himaya ya mtu huyu ya rohoni, ambayo huyu mtu anamiliki vile vitu kwa jinsi ya roho. Sasa tunasema vipo kwenye mikono yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapombariki mtu, vitu huviweka kwenye himaya yake ya rohoni, ambapo ni kwenye mikono ya mtu. Sasa mikono ya mtu kuingia kwenye baraka au kukaa kwenye baraka inaweza isifungwe, inaweza ikafungwa isikae kwenye hizo baraka, au isimiliki, au isitawale, au isishike chochote. Inakuwa imefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anaposema kwamba baraka zako au atabariki kazi ya mikono yako, mikono ya mtu inakuwa ina baraka. Simama. Yaani mikono hii inakuwa imebarikiwa. Mikono ya huyu mtu inakuwa imebarikiwa. Sasa Mungu anaposema anabariki kazi ya mikono ya mtu, huyu mtu anaweza kawa hafanyi kazi, ila kuna vitu amevifanya yeye, ameweka watu wanafanya biashara, ambayo biashara ni ya huyu. Wateja wanakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Unaenda sehemu nyingine kuomba kazi, unaonyesha wewe una elimu kubwa hata kuliko bosi unaenda kuomba kazi hapa. Anajua huyu nikimruhusu aingie hapa, anafanya mapinduzi haraka sana. Mimi nakuwa chini, yeye anakuwa juu. Usionyeshe mbawa zote. Leo ninakuombea mikono yako ishike, na itakaposhika kitu kisiponyoke, itakaposhika kitu kisiondoke kwenye mikono yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea mamlaka kwenye hiyo mikono. Ndio maana unakuta watu wengine kwenye ujasi unasema jamaa, aliyekusuka mkono wake mbaya. Umesikia watu wanasema hivyo? Ni issue ya mkono. Kasuka kwa fulani mkono wake ni mzuri. Yaani amaanishi kwamba mkono wake ameupaka mafuta mazuri umenoa. Amaanishi kwamba mkono wake unapendeza sana. Anamaanisha kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vibaya viko ndani ya mtu ambavyo vinapita kwenye mikono kumfanya anachokipata kipotee, anachokifanya kisipate kibali kwa watu kupitia mikono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unakwenda kufanya kazi kwa mkono, lakini roho uliyoibeba ndani inatoka ndani yako inaenda kwenye mikono, kwa sababu mikono itakuwa ifanye kazi. Ikishafanya kazi kisha ipokee. Kwa kwenye tenda unakwenda kuifanya kwa mkono wako, watu wakija kuitazama inakosa kibali. Yeye mmemtoa. Anakuwa yeye hana kibali kwenye mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mkono wa mtu ukimwambia bwana nitengenezee mchicha, anaweka supu. Alafu kwenye mchicha kawaida haweki supu. Ukimuuliza vile anasema mkono uliteleza. Anaweka chumvi kali. Ukimuuliza anasema mkono uliteleza. Unakata tonge la ugali, unachovya kwenye mchicha. Supu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mkono. Na ukiwauliza wamama wengi wanasema yani mkono wangu bwana aliniibia fulani, nilipomfundisha kupika tu nikashangaa mkono wangu ameenda nao. Yeye ndo anapika vizuri, mimi napika vibaya. Wanazungumza kwa habari ya ishu ya mikono. Sasa mimi nimeiangalia kwa jinsi ya rohoni, nikagundua kumbe Mungu vitu vingi huviweka kwenye mikono ya watu, na shetani vitu vingi huwanyang'anya watu kwenye mikono kuwapa watu wengine. Mikono ya watu inaweza kuwa imejaa supu, ukasalimiana na mtu mambo yakaharibika. Anasema kwenye Isaya, nitakuokoa na mkono wa watu wabaya na mkono wa wenye kutisha. Unaona, kuna mkono wa watu ambao ni watu wabaya, wakija kwenye himaya yako wanachukua ulivyo navyo, vinakuwa kwenye mikono yako. Mtu anaweza kaja kwa mkono wako kwenye duka lako, ana duka lake, anakuja kukuungisha maji, akinunua maji anapeleka kwenye duka lake kwa mkono. Ghafla wateja na vitu vyote ulivyo navyo vinahamia jirani, haujui vimehameje. Wewe unaona ni kama vinauzwa, lakini ukiuza havirudi tena dukani, vimepitiliza kwenda kwenye duka la mwingine. Ni mkono wa mtu wenye madhara umekuja juu yako, ambao leo tutakata vifungo vyao, tutakata minyororo yao, tutakata uharibifu wao, tutaharibu mabaya yao kwa jina la Kristo Yesu wa Nazareti. Sasa ukiona adui anapambana vita na wewe, lakini mashambulizi yake unaona mashambulizi yako ni kwenye mkono wako wa kushoto. Ni mkono. Maana yake ni vita ya uchumi kwenye maisha yako. Unasikia mkono unauma, mkono na vichomi, mkono na matatizo. Kwenye ulimwengu wa roho ni adui anashambulia mkono wako, ni adui anashambulia uchumi wako, ni adui anashambulia mali zako. Leo kwa jina la Yesu, mkono wote ambao umezuiliwa usipate, mkono wote ambao umezuiliwa usifanikiwe, leo tunakwenda kuvunja vifungo vya aina yoyote ili watu waingie kwenye kumiliki na kupata. Umeenda kwenye hoteli fulani au mgahawa, uko hapa na hapa, hapa watu wamejaa, wanasubiri chapati, pale zimejaa kwenye hotpot chapati, lakini huku wanapika huyu chapati zimeisha, ila tuko na tayari, kaa usubirie, anakaa anasubiria, kwa jirani zipo, yaani kwa jirani zipo, wanakuja basi mimi nitakuuzia chai, chukua chapati kwa jirani. Ah, sitaki za jirani mimi, nasubiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikono haipo, wamechukua mikono, kile unachofanya kinakwama, mikono wamebeba. Narudisha mkono wangu na mikono yako, mkono Yesu. Ninaurudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mkono wa kumilikiwa ninaukata leo, narudi kwenye mkono wangu wa kumiliki kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.